Habari, naitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakyosi. Leo ningependa nizungumze na wewe kuhusu dalili za magonjwa ya ngono. Katika kuzipitia dalili hizi, tutaanza kuangalia dalili za magonjwa ya ngono kwa wanawake na mwisho tutamalizia kwa upande wa wanaume. Dalili za magonjwa ya ngono kwa wanawake ni kama ifuatavyo: kusikia maumivu sehemu ya chini ya kitovu ambayo inaweza kuambatana na homa, kusikia maumivu wakati wa kufanya ngono, maumivu wakati wa kukojoa na kukojoa mara kwa mara, kutokwa na majimaji ukeni yasiyo ya kawaida yenye harufu mbaya au usaha. Lakini pia unaweza ukakutana na dalili kama vile kuwashwa sehemu za siri, kupatwa na mitoki au kuvimba kwa mitoki, kutoka na malengelenge sehemu za siri, pamoja na kutoka na vipele au vidonda sehemu za siri, mdomoni na sehemu nyingine za mwili. Baada ya kujifunza kuhusu dalili za magonjwa ya ngono kwa wanawake, sasa tukaangalie kwa upande wa wanaume. Dalili za magonjwa ya ngono kwa wanaume ni pamoja na kusikia maumivu makali wakati wa kukojoa, kusikia maumivu wakati wa kufanya ngono, kuvimba kwa mitoki, kusikia maumivu au kuvimba kwa korodani, kutoka na vidonda kwenye uume, kutoka na vipele kwenye uume pamoja na midomoni. Dalili nyingine ni pamoja na kutoka malengelenge au sundosundo kwenye uume, na mwisho kabisa ni kutoka na usaha kwenye uume. Kumbuka, mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa ngono zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Dalili za magonjwa ya ngono hutegemea aina ya ugonjwa, jinsi na kinga ya mwili. Hata hivyo, baadhi ya watu huchelewa kupata dalili wanapopata maambukizi ya magonjwa ya ngono. Kwa mfano, wanawake wengi huchelewa kuonyesha dalili wanapopata maambukizi ya kisonono.
Kumbuka, magonjwa ya ngono yanatibika. Pindi utakapoona dalili zozote za ugonjwa wa ngono, wahi katika kituo cha huduma za afya ukatibiwe.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NASHCoP kwa kushirikiana na wadau wa Tayoa na DEA.